Hapa ninaposimama, Dr. Samia wilaya ya Rungwe ameshaleta ndani ya siku 100 bilioni 31 ndani ya siku 100. Piga makofi kwa Dr. Samia. Lakini madiwani mpo hapa na mwenyekiti wa halmashauri uko hapa. Maagizo yangu lazima hizi fedha zikafanye kazi kama zilivyokusudia, na tayari zimeshaingia wilaya ya Rungwe. Na mzee na ndugu yetu Kamisa tunaye hapa ambaye yeye ni mwadilifu na ni mchapakazi, ndugu yetu Almiu yuko hapa, na tunaamini maelekezo haya atayafanyia kazi. Bwana Aniu anayekula mali ya serikali, awe ni CCM awe ni chama gani, akiiba mali ya serikali weka ndani. Mtu yoyote anayechezea mali za umma asisingizie kuvaa nguo ya kijani. Mwenyekiti wa wilaya huko hapa, kama ikatokea mtu yoyote amevaa shati ya kijani anataka kudokoa hela za Dr. Samia anazotaka kuleta wananchi, huyo anataka kuchonganisha Chama cha Mapinduzi na wananchi. Huyo mwachie DC amweke ndani na vyombo aviagize vikashughulike kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hiyo atakuwa anatusaidia kutuletea mahusiano mema kati ya Mheshimiwa Rais na wananchi. Hapo vipi? Wabadilifu, wezi na wana wote wadokozi wa mali za umma kwenye ngazi yoyote ile wanakirudisha nyuma Chama cha Mapinduzi ambacho kinaongoza serikali, wanatuchonganisha na wananchi. Darasa litakiwa lijengwe kwa haraka, darasa linachelewa kwa sababu kuna mtu amedokoa fedha pale, alafu tunasema tumwache, ni ndugu yetu. Alafu wananchi tukienda kwenye mkutano wanasema mlimwacha mwizi, sisi hatuwezi kuwaelewa. Lazima tusimame na kauli ya mwenyekiti wa taifa, tuhakikishe wabadilifu wa mali za umma wanashughulikiwa kweli kweli na bila haya na bila kuwaonea huruma. Kama alikula fedha lazima zirejee na lazima sheria ichukue mkondo wake. Mwizi hana chama. Kwa hiyo mtu asije akavaa nguo ya chama alafu akawa kinara wa kwenda kuokoa mali za umma akafikiri tutamwacha kwa sababu amevaa nguo ya chama. Huyo tutamshughulikia kwa sababu ametuaibisha nguo kwa kuvaa nguo ya chama. CCM oye! Mbona mshangilii? Au wapo ndugu zenu wanakula hela? Dr. Samia anataka wananchi wapate maendeleo. Dr. Samia anataka nchi ikimbie kimaendeleo. Dr. Samia anataka wananchi wa kata hii ya Mpuguso wafurahie kupata maji kama alivyosema mwenyekiti hapa. Anataka wananchi wa kata ya Mpuguso wafurahie na wenyewe soko lao liwe bora. Anataka hiyo. Sasa kila anapoleta fedha lazima wanaopokea zile fedha wawe waeledi na muogope Mungu, wafanye kazi kwa sababu watoto wetu wanataka kukaa madarasani. Leo Dr. Samia ametuletea kwenye shule tu peke yake bilioni 3.01. Wewe unaangalia anapeleka 1.9 kwenye shule, 3.01 kwenye afya, anaenda anajenga vituo vya afya, alafu anakuja anatokea mtu anaenda anadokoa zile fedha. Tumwache? Wangapi anasema ashughulikiwe? Wangapi anasema tuone hapa? Tuungane na Dr. Samia kuhakikisha maendeleo yanayokuja huku kwa wananchi yanalenga wananchi kweli kweli. Sawa jamani?